Bana, kama umekuwa unafuatilia vizuri zaidi utaratibu na namna ambavyo zoezi linaendelea ndani ya Chama cha Mapinduzi, especially kuwapata wagombea wale ambao wanatakiwa wapatikane na kamati kuu siku ya jana, kuanzia jana asubuhi saa 1 mpaka usiku saa 6 mzigo ulikuwa bado, lakini usiku pia utaratibu uliendelea mpaka pale rais ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Taifa, rais alivyoenda kupumzika. Siku ya leo pia zoezi limeendelea pia kuhakikisha kwamba wanampata au wanawapata wale watu ambao wanawataka. Lakini zoezi hili pia limekuwa tofauti na watu wakiwa wanatilia mashaka watu wengi sana kwamba hii imekuwaje, mbona utaratibu ni kama kuna vitu vinachelewesha, mbona kama kuna vitu ambavyo haviendelei ambavyo tunaviona. Tunakumbuka siku ya jana usiku matokeo yaliambiwa kwamba yatatajwa, lakini jana usiku pia ni kama hatukuona kitu. Leo pia tukaambiwa tutapata matokeo leo saa 4 asubuhi, mpaka sasa hivi hakuna matokeo. Mkutano wa waandishi wa habari ukaitwa pia kwamba utaitwa au kutakuwepo na mkutano wa waandishi wa habari majira ya saa 6, lakini mpaka saa 6 hii tunafahamu mpaka leo kufikia saa 6 bado mambo yalikuwa bado, mambo yanazidi kuendelea. Wengi wakawa wanajiuliza nini hasa ambacho kinaendelea ndani ya Chama cha Mapinduzi. Je, kuna nini hasa huko ndani ambacho kinazidi kufurukuta mpaka sasa hivi tumeshindwa kuona au tumeshindwa kumpata wale wagombea ambao kila mmoja alikuwa anatamani sana kuwaona, wajumbe walikuwa wanatamani sana kuwaona, au wajumbe walikuwa wanatamani kusikia nani hasa amepita. Nafikiri hata wagombea wenyewe wako very excited kuona au kutambua nani amepita, nani ambaye hajapita, ili mambo mengine na maisha mengine yaweze kuendelea. Mpaka sasa hivi tunavyozungumza hakuna chochote kile ambacho kinaendelea ndani ya chama. Labda pengine vinaendelea ndani, lakini kwa sisi waandishi wa habari bado tupo tunaendelea kusubiria kuona nini hasa ambacho kitajitokeza, lakini pia nini ambacho kimeweza kutokeza. Lakini mpaka tunapozungumza sasa hivi hakuna matokeo ambayo yametolewa na hakuna mtu ambaye anajua nani kapita, nani ambaye hajapita mpaka time hii tunavyozungumza. So unaweza ukajionea au ukaona hali iko vipi ndani ya Chama cha Mapinduzi. Wajumbe pamoja na makada hali zao pia ziko vipi? Tunafahamu kuna watu wengi sana ambao kila mmoja anatamani kuona, je, huyu mtu atakuwa amepita au vipi? Kuna mtu kama Luhaga Mpina ambaye rais pia alisema kwamba aliwaambia na wajumbe wamwache aje wachukue kwenye nafasi zao 10, na yeye ni miongoni mwa watu ambao majina yake yameenda. Lakini kuna mtu kama Mrisho Gambo ambaye pia kumekuwepo na upinzani mkali zaidi dhidi yake yeye na aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Arusha, namzungumzia Mheshimiwa Paul Christian Makonda. Lakini pia kuna watu wengine kama kule Iringa mjini tunafahamu pia wapo watu wengi zaidi kama Jessica Msambatavangu ambao ni miongoni mwa watu ambao kila mmoja anatamani sana kuona je, hatima yao iko wapi, lakini pia nini hasa ambacho kinajiri. Mwaka huu ni kama mambo yamekuwa tofauti licha ya uchaguzi kutajwa kwamba utafanyika tarehe 29 mwezi Oktoba mwaka huu hapa. So tuone kwamba hali iko vipi. Je, kuchelewesha kutolewa kwa taarifa, je, unaweza kazua taharuki na wasiwasi na sitofahamu mbele ya watu ambao pengine watakuwa wamekata majina yao au iko vipi? Tutasoma maoni yako hapa, lakini kubwa zaidi usisahau na kusubscribe channel yetu ya bm mbasha TV.
Kusubscribe, kulike na kushare na kucomment bm mbasha TV ili na wengine waweze kupata huu uhondo. Aisee, shukrani sana kwa ambao umeitazama, lakini usisahau kubonyeza alama ya kengele.